Msimu tumeenda na pointi 8. Hatujawahi ujue kupata juu ya pointi 8. Miaka ya nyuma tulikuwa tunapata pointi 8 tunatoa kwa sababu ushiriki wa timu pia ulikuwa mdogo. Safari timu zimeongezwa, kwa hiyo zile 8 zinakuchukua kwenda mbele. Kwa hiyo mimi natamani kwanza Watanzania tuelewe kwamba kufuzu kwenyewe tu kwenda AFCON sisi ni mchakato ambao inabidi tuanze kusherehekea na kuuzoea. Unajua taifa kama Egypt lenyewe story sio kuqualify. Yaani lenyewe story ni kuchukua ubingwa. Egypt wasipochukua ubingwa wa AFCON ndio inakuwa story. Wakichukua ndio na kawaida. Kwa hiyo sisi kitendo cha kufuzu mara ya tatu tusijifungie milango ya kutokutaka kusherehekea tukaona kwamba tumefanya kitu cha kawaida. Sio kweli. Toka taifa letu limeanzishwa miaka mingi huko nyuma tumecheza mara tatu tu. Na mara tatu hizi mbili ndio zimefuatana hapa. Tumekosa mwaka mmoja, tumerudi mara ya pili. Kwa hiyo bado tupo katika eneo la kusherehekea kwanza kufuzu, alafu tunapofuzu tunakwenda kujifunza kwenye hiyo hatua. Kule shekhe wanakuja watu ambao wana kama unavyoona hii michuano, wanakuja watu ambao unakuta labda 100% ya timu. Msimu uliopita kwenye AFCON walikuwa ni Senegal nafikiri, au Senegal Algeria, ambao hawakuwa na mchezaji yoyote wa ndani ambaye amekuja kucheza yale mashindano. Wote 23 wanatoka nje. Kwa hiyo kule unakutana na watu ambao wana experience kubwa, wana exposure kubwa. Kwa hiyo ukitaka kuset malengo lazima uset malengo yenye uhalisia. Usiwe kama makolo wanakurupuka na malengo ambayo baadaye wanatafutana. Set malengo yenye uhalisia kwamba sisi tunakwenda kwenye AFCON kwa mara ya tatu, mara ya pili imefatana, basi twendeni pale AFCON tukatoe fursa ya watu kujifunza. Matokeo yakija mazuri kwenye upande wetu, well and good, tunasema alhamdulillah, lakini kwanza tumefika. Ukiangalia squad yetu hii ambayo imequalify juzi, average age ya kile kikosi inacheza 25. Average age, yani wastani wa umri wa kile kikosi. Maana yake ni kwamba tuna AFCON kama tatu hivi na kile kikosi. Tunaweza tukaenda hii alafu tuka qualify nyingine ya watu wakiwa wako mature enough, tukaenda tukafanya vizuri. Na sasa hivi kwenye level ya club huku hawa wachezaji wanapata mechi nyingi za kimataifa ambazo pia wanazoea. Kwa hiyo tukifika kule, naamini kwa mwaka huu unaokuja wa Ivory Coast, sitaki kujiwekea matarajio makubwa, lakini tukifika tukifanya vizuri sawa, lakini tukitolewa twende tutafute AFCON inayofuatia tena na tufuzu sasa kwa pointi zaidi ya 8. Pointi 10 unaongoza kundi, unaenda kule unakuwa na confidence kubwa zaidi.
Tarehe 16 Yanga sasa
Ali,
Ndimbo.
mdau wa TFF. Hii tunazungumza TFF maana ndani yake Yanga pia ipo.
Unazunguka tu kaka.
Ali, dakika moja.
Kimsingi
Tarehe 16.
Naenda tarehe 16 Rwanda, lakini kuna mambo mengi sana ambayo yanazungumzwa kuhusiana na mechi hiyo.
Hayupo sasa.
Mnaondoka watu wengi sana, wanaoenda msafara wa Yanga, wanaenda kwa binafsi ni wengi sana, kiasi kwamba inaulizwa wengi
wengi mno. Tushavuka, subiri kwa salama. Tushavuka kwenye neno sana, tuko wengi mno.
sana.
Wengi sana ni watu wengi. Sisi Yanga pale kwenye wengi sana tushavuka. Tunasafiri wengi mno.
Sasa sawa, mnaenda Rwanda, lakini kuna mambo ambayo yanazungumzwa kwamba mnaenda wengi, uhakika wa kuingia upoje?
BAKITA hiyo sasa ujue hiyo.
Mwenyeji ambaye naye ni mgeni pale ametoa nafasi ngapi labda za mashabiki kuingia? Kwa sababu kuna mengi yanayozungumzwa kwamba inawezekana mkapata nafasi ndogo au viingilio vikawa bei juu kuliko kawaida.
Haya maneno haya ya kwamba mashabiki wa Yanga watakaokwenda Kigali watazuiwa kuingia uwanjani, haya maneno haya yameletwa na watu ambao wapo.